Tu baba akubali tu matokeo na arudi nyumbani ang'ang'ane na maisha tu ya serikali, apigane na serikali, atutetee sisi wananchi. Asante.
Kwa hivyo umefurahia yeye kushindwa ama umehuzunika?
Nimefurahia akishindwa.
Sema mbona umefurahia?
Ya Raila ameshindwa kwa sababu kama ameshindwa kututetea sisi hapa wa Kenya, huko juu ataweza kututetea kweli? Mimi nimefurahia kushindwa kwake.
Baba ako tu sawa kwa kutoka kushindwa kushinda, ako tu sawa, lakini ni bora arudi kwa nchi yake, ang'ang'anie kwa nchi yake. Akishinda kwa nchi yake, nje atashinda, kwa maana huko hata sisi tunamhitaji na huko hajatutimizia na ameenda nje. Ni hayo tu.
Baba ako sawa bwana, kwa sababu unaona baba, unajua, unaona kwa uchaguzi lazima kuna mshindi, kuna mwenye anashindwa na kuna mwenye atashinda, si ndio? Sasa hii uchaguzi baba ako sawa bwana, tunaambia baba karibu tena 2027 akuje, ako sawa bwana. Baba ako nyumbani, ako sawa. Mungu amejibu, Mungu mwenyewe amejibu maombi yetu. Baba ako sawa. Tumeumia sana bwana. Raila angepata hiyo kiketi ya AU hiyo, tungeona moto bwana. Raila ako sawa.
Sema ukweli.
Mimi nasema ya kwamba baba ameshindwa huko Addis Ababa. Tunakaribisha baba akuje nyumbani. Sio mwisho wa uchaguzi. Akuje tu 2027 akuwe competitor ya Ruto. Tutapigania, tutapea kura zetu, atachukua tena. So Raila asi lose hope. I know ni mzee lakini akuwe karibu na William Ruto. Serikali iko karibu na yeye. Asante.
Sisi maoni yetu kwa rais ni na Wakenya wote ni alert kwa rais ya kwamba ajue ya kwamba sasa 2027 ni wakati ya kufanya kazi saa hizi. Isikuwe itafika 2027, yani ni warning tu, amepigwa warning mapema. Kazi ifanyike.
Sijaamini. Sijaamini kwamba Raila amepoteza. Sijaamini amepoteza. Sasa tujipange tu. Ni kujipanga, tujipange tu.
Inasikia kwanza ni kama majani inapanda, sukari inashuka. Na watu wa Uganda kama wako hapa na ni majirani yetu hawezi support baba. Watu wa Tanzania wako hapa hawezi support baba.
Yes.
Maoni yako kuhusiana na Raila kupoteza nafasi yake katika
Maoni yangu kufuata hii vile imefuata hii, nimeona watu wa Uganda Museveni hakuenda, na hapa Kenya watu wa Uganda nakaa kama toilet, au arudi kwao. Watu wa Tanzania arudi kwao, kwa sababu hao saa yote hao wanakuja hapa kucollect money hapa juu ya kiwete, na kufika time tunataka wasaidie sisi, hawezi. Watu wa Kongo pia the same, arudi kwao. Hatuwezi kama Kenya tunaweka watu kama toilet na wasaidii sisi. Hii ni ya pili, kama wanaangusha tu sisi. Hiyo ndio maoni yangu. Naomba rais hawa kurudi, kila mtu arudi kwao.